Bila shaka watu duniani kote wana wazo moja tu, namna ya kusherehekea siku hii muhimu na ya kwanza katika mwaka mpya. Kwa jamii nyingi barani Afrika, vyakula vingi hupikwa, na kwa jamii za Afrika Mashariki, vyakula kama wali na pilau, bila kusahau kuku na nyama nyama, huwa heshima sana katika siku kama hii. Lakini je, ulishawahi waza watu wa jamii nyingine ambao hawali pilau wala wali, wala kwenda ufukweni au matembezini, wanasherehekea vipi sikukuu hii? Niamini mimi, dunia ni moja, ila tumetofautiana mambo mengi sana. Hivyo wacha nikupeleke katika jamii nyingine, ukaone mambo ya kushangaza wanayofanya kama kusherehekea mwaka mpya. Tafadhali, kama utapenda kunitumia mwaliko wa mwaka mpya, unaweza kunitumia kupitia ukurasa wangu wa Instagram wa Justin Shedi. Kila kitu tutamaliza huko. Mimi ndiye Justin Shedi mwenyewe. Sasa twende kazi. Namba 1, Brazil. Nimeanza na Brazil kutokana na heshima ya legend Pele aliyepoteza uhai wake hivi karibuni. Sasa hawa pia huenda ufukweni, lakini si kama ulivyozoea wewe. Nchini Brazil, watu kwa kawaida huenda ufukweni kwa kuwa kipindi cha mwaka mpya kwao ni majira ya kiangazi. Hivyo mara tu baada ya saa 6 usiku, watu huenda baharini na mtu hutakiwa kuruka mawimbi 7 ya bahari huku akiwish mambo 7 katika kila wimbi analoruka. Tamaduni hii hufanyika kama kutoa heshima kwa Yemanja, mungu wa maji, na kabla ya kuingia ndani ya maji unapaswa kuvaa nguo nyeupe kwani inaashiria usafi. Namba 2, India. India ni moja ya sehemu za dunia zenye imani za kushangaza sana, hasa matumizi yao ya masanamu katika kila eneo. Sasa inapofika mwaka mpya huko Bombay, watu hutengeneza sanamu la mtu mzee kisha wanalichoma moto inapofika saa 6 usiku. Kitendo hichi cha kuunguza sanamu ya mzee humaanisha kuachana na mahangaiko na machungu ya mwaka uliopita na kuukaribisha mwaka mpya ulio safi. Namba 3, Haiti. Siku ya tarehe 1 Januari ni sherehe mara mbili kwa watu wa Haiti, kwani wanasherehekea mwaka mpya, lakini pia hiyo ni siku yao ya uhuru. Hivyo ili kusherehekea tukio hilo, watu wa Haiti hupika supu wanayoita joumou, na ni supu maarufu sana nchini humo. Lakini pia watu hutoka na mabakuli ya supu hiyo na kwenda nayo kwa majirani na ndugu, rafiki au watu wa karibu, kisha wanabadilishana, kwani kila mtu ana ujuzi wake na namna yake ya kupika. Watu wa Haiti wanatumia supu hiyo kila mwaka, kwani ni chakula ambacho kipindi cha utumwa watumwa hawakutakiwa kukila. Hata wangeruhusiwa kula, basi wasingeweza kula chakula hicho, kwani ni chakula cha starehe na cha luxury sana. Namba 4, Ugiriki. Sio tu kwamba vitunguu ni mfalme wa jikoni, lakini pia wanaweza kukuletea bahati nzuri kwa mwaka mpya ujao, kwani huko Ugiriki inapofika mwaka mpya watu huning'iniza vitunguu nje ya milango yao, kwani inaaminika kwa kufanya hivyo inaashiria uzazi na ukuaji. Hivyo baada ya ibada ya mwaka mpya watu huanza kuning'iniza vitunguu nje ya nyumba zao, wakimaanisha wanahitaji vitu kuzaliana pamoja na kukua kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yao katika mwaka unaofuata. Namba 5, Colombia. Katika mkesha wa mwaka mpya, watu wa huko Colombia wana mila fulani inayoitwa Aguero, ambapo watu huweka viazi vitatu chini ya kitanda cha kila mwanafamilia. Lakini pia viazi hivi huwekwa kwa namna tofauti. Kimoja kimemenywa, kimoja hakijamenywa na cha mwisho kimemenywa kwa sehemu sehemu tu. Inapofika saa 6 usiku, kila mtu hunyakua viazi kwa mara moja, tena akiwa amefumba macho. Hivyo inategemea viazi atakavyochagua. Kiazi alichochukua kinaweza kumpa taarifa ya kutarajia mwaka mpya kuwa na bahati nzuri, mapambano ya kifedha au vyote kwa pamoja. Namba 6, Italy. Duniani kuna mengi. Wakati wewe unajiandaa kununua nguo mpya au pengine kwa ajili ya watoto au ndugu zako, ungekuwa Italy, basi kuna nguo moja tu usingetakiwa kuisahau, kununua nguo ya ndani nyekundu. Inaaminika huko Italy, kuvaa nguo ya ndani au chupi nyekundu wakati wa mwaka mpya unaingia ni ishara ya bahati, na watu wengi wamekuwa wakifanya hivyo ili kuanza mwaka mpya kwa mafanikio. Namba 7, Puerto Rico.
Wakati kwa wengi kazi kubwa wanayoifanya mwaka mpya ni kupika na kupumzika na familia, huko Puerto Rico mambo ni moto, kwani siku hiyo ni siku ya usafi wa kina. Hivyo kama wewe ni mvivu, hutakiwi kabisa kwenda kusherehekea mwaka mpya wako katika familia za Kipuerto Rico. Watu wa nchi hiyo wanasherehekea mwaka wao mpya kwa kufanya usafi wa kila kitu. Ninaposema kila kitu, namaanisha kila kitu ndani ya nyumba, sio ushirikina wala imani za mila na desturi. Sababu ya wao kufanya hivyo ni simple tu. Wanaamini ukianza mwaka mpya ukiwa fresh na safi, basi mwaka wako utaendelea kuwa hivyo. Nadhani siku ya mwaka mpya sabuni hununuliwa sana Puerto Rico. Namba 8, Ujerumani. Wakati wengine wakiupokea mwaka mpya kwa mikesha ya maombi na wengine mikesha ya matamasha ya burudani, Ujerumani kuna utaratibu tofauti. Wao husherehekea mwaka mpya kwa kuangalia kichekesho cha dakika 18 kwenye luninga kinachoitwa Dinner for One. Kichekesho hiki kilianza kuangaliwa siku ya mwaka mpya tangu mwaka 1972 na mpaka leo kila Mjerumani hukiangalia kipindi hicho. Imekuwa kama utaratibu fulani hivi wa kusherehekea mwaka mpya. Namba 9, Canada. Huko Canada watu husherehekea mwaka mpya kwa staili ya kipekee, kwa kuwa msimu huu unakuwa baridi kali na mito mbalimbali huganda kwa juu na kuwa na sakafu ya barafu, basi watu hutumia nafasi hiyo kwenda kuvua samaki kwa namna inayoitwa ice fishing, ambapo sakafu ya barafu hutobolewa kwa sehemu na watu huanza kuvua samaki kwa kutumia tundu hilo. Namba 10, Hispania. Angalau hawa wana namna ya kusherehekea ambayo hata wewe unaweza kufanya. Huko Hispania, watu hufurahia mwaka mpya kwa kula zabibu 12 katika utaratibu unaoitwa Las Doce Uvas de la Suerte, wakiwa na maana zabibu 12 za bahati. Wanaamini kila zabibu moja huleta bahati nzuri na kufukuza uovu na mabaya katika mwezi husika wa mwaka mpya. Hivyo kila zabibu 12 maana yake umejibariki kwa miezi yote 12 ya mwaka mpya. Asante kwa kutazama video hii. Bongo Fasta tunakutakia heri ya mwaka mpya na tukutane tena kwenye mwaka unaofuata, mwaka uliojaa story kemkem, mwaka uliojaa kufurahishwa na kujua mengi kuhusiana na ulimwengu tunaoishi. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na mapumziko mema ya sikukuu.